Unafahamu watu wanakuonaje kulingana na nyota yako na wewe ni nani halisi? Ngoja leo nikupatie uhondo huu. Je, kulingana na nyota yako watu wanakuona kama nani? Lakini usikose kulike, subscribe, comment and share ili tuweze kukua pamoja na uweze kupata mafunzo ya kiroho ya kina zaidi. Kwa hivyo wenye nyota ya Aries au nyota ya punda, watu wengi wanapokuona wanakuona kama wewe ni mtu mwenye msimamo, ni mtu jasiri, ni mtu mwenye kichwa kigumu na ni mtu ambaye analinda watu wake kwa nguvu zake zote. Lakini kitu ambacho hawakifahamu vizuri, lakini wanakifahamu baadaye wanapoishi na wewe, wanagundua kuwa wewe ni mtu ambaye uko na moyo wa upendo sana, ni mtu mcheshi, ni mtu mkarimu na ni mtu ambaye unaweza kujitoa kwa wale wanaowapenda. Pia ni mtu ambaye wewe hata ukikosa kueleweka haizuru, uko sawa, na ukikasirika hatua zako zote inafanya mambo yawe magumu zaidi ama zinakuwa nzito kuliko ukiwa umetulia. Pia uaminifu wako ni wa kipekee sana kwa sababu unaweza kumtetea mtu hata kama si mtu wako wa karibu. Na kitu chengine huwa hubadiliki kulingana na watu waliopo. Ukimpenda mtu umempenda kweli na atajua kuwa umempenda, na usipompenda huwa haiko siri. Hii ni kwa wanangu wa Aries. Pia kwa wanangu wa Taurus, je, watu wanapokuona wanakuona kama nani? Watu wengi huwa wanasema hivi, wanapokuona na kuona wewe ni mmoja wa watu wa kweli zaidi waliowahi kukutana nao hapa duniani, kwa sababu upendo wako huwa haujitangazi kwa maneno tu, bali matendo yako. Ndio maana haya matendo yanakutambulisha kwao, na ukitoa ahadi unaisimamia. Mwanangu mwenye nyota ya ng'ombe, wewe ni mwaminifu, wewe ni tegemeo na hubaki pale ambapo wengine wameondoka. Pia uko na aura ya thamani kwa sababu ni watu wenye hela hawa. Kwa hivyo wewe unatumia pesa nyingi au la, unaonekana wa kiwango cha juu zaidi. Pia sauti yako huvutia sana na mtindo wako wa asili na muonekano wako huvutia bila hata kufanya juhudi yoyote. Kwa hivyo wewe ni mfano mzuri, hauhitaji kelele. Sasa watu huwa wanajua kuwa unapenda amani, hupendi drama, hupendi urafiki wa kinafiki, hupendi migogoro ambayo haina maana yoyote. Kitu kimoja wanakuona kama wewe ni mtu ambaye unalinda utulivu wako kuliko kushindana na watu, na hilo ndo linakufanya uheshimiwe. Kwa wanangu wa Gemini ama nyota ya mapacha, watu wanapokuona kwanza wanasema wewe ni mmoja wa watu wanaochekesha zaidi duniani, kwa sababu unaweza kufanya mtu acheke bila hata kujitahidi. Maneno yako tu yako na mvuto na mazungumzo yako huwa hayachokeshi kamwe. Mtu anaweza keti masaa na masaa akaanza kukusikiza. Pia watu huondoka karibu yako wakiwa na furaha kila wakati mnavyokutana na wewe. Pia uko na akili inayofikiria mbele, unaona mambo ambayo wengine huwa hawayaoni, na pia uko na uwezo wa kuzoea mazingira mapya kwa urahisi tu. Unaweza kuingia sehemu wewe ni mgeni, hujui mtu yoyote, lakini ukitoka pale unakuwa umejenga urafiki na fursa mpya na watu wengi zaidi. Pia watu wanasema kuwa wewe wao hupendi kuogopa, na mara nyingi unaweza kujibadilisha. Wakati huo huo unaweza kujifunza jambo jipya na unaweza kufuata ndoto zako. Kwa hivyo ukuaji wako huwa unaendelea kuwahamasisha watu na wengine hutamani hata kuwa kama wewe. Mwenye nyota ya Kaa au Kansa wanasema kuwa wewe ni mtu ambaye uko na moyo wa kipekee kwa sababu unapenda kuwa, yani unapenda kwa nafsi yako yote na namna unavyowajali watu. Watu wanakumbuka mambo madogo madogo na wanapokuwa na wewe unawafanya wajisikie wako nyumbani, na hili ni jambo ambalo huwa hawalisahau kabisa. Na badala ya yote hayo yaliyopita, bado wewe umekuwa ukiendelea kuwa mwenye huruma, mwenye upendo kwao, na watu wengi wangekuwa wagumu sana, lakini wewe bado unaamini katika wema hata wanapokufanyia mabaya yoyote. Kwa hiyo familia na marafiki wanakuamini na wanakuona kama mmoja wa watu muhimu zaidi katika maisha yao. Wenye nyota ya Leo au Simba, watu wanasema kuwa uko na mvuto wa asili, huhitaji kutafuta umakini wowote kwa nguvu, kwa sababu uwepo wako ni wa kipekee. Uwepo wako wavutia macho ya watu, tabasamu lako, kujiamini kwako na muonekano wako unaonekana popote ulipo. Pia unaweza kuwafanya wengine wajisikie wa thamani, kwa sababu unawasifia, unawalinda na unafurahia mafanikio yao kana kwamba ni yako mwenyewe. Ndio maana watu bado wanaendelea kukupenda na wanabaki kuwa waaminifu kwako. Kwa hivyo unaishi maisha kwa ujasiri, na hilo ndilo linalopatia watu wengine nguvu ya kuwa nao wenyewe bila kujificha. Wanangu wa nyota ya Virgo au nyota ya mashuke, watu wanakuona kama Mtu mwenye mpangilio mzuri sana. Hata maisha yako yanapokuwa magumu bado wao wanasema yule mtu anajiweza. Yaani watu wanaona wewe unasimamia majukumu yako wewe mwenyewe. Kitu chengine, uko na akili, unategemewa na watu ambao wanaamini ushauri wako, kwa sababu wewe unapozungumza unazungumza baada ya kufikiria. Kwa hivyo uzuri wako ni wa asili sana na wenye mvuto ambao unawapatia watu utulivu, na kadri mtu anavyokutazama ndivyo anavyozidi kuona uzuri wako kwa ndani. Pia watu wanaheshimu viwango vyako kwa sababu wewe huruhusu watu tu waingie katika maisha yako, kwa sababu unajitambua, unajikubali, na haijalishi ulianzia wapi, watu wao wanaamini kuwa utaendelea kupanda ngazi katika maisha yako. Libra au wanangu wa nyota ya mizani, watu wanasema kuwa wewe ni mmoja wa watu wenye sura nzuri zaidi waliowahi kukutana nao katika dunia hii. Kwa hivyo si uso peke yake, bali hata tabasamu lako unapocheka, mavazi yako, harufu yako na namna unavyojipenda vinaacha taswira ya kipekee. Kwa hivyo ni rahisi kuwa karibu na wewe kwa sababu watu huwa wanajisikia huru na wanajisikia kuwa unawasikiliza. Hata watu ambao hawakujui wanajikuta kuwa wakikufungulia moyo na kukwambia mambo mengi. Kwa hivyo huhitaji kelele ili kuacha alama. Tabia yako tu ndio inafanya watu kukujua au kukukumbuka. Wanangu nyota ya Scorpio au Inge, watu wanasema wewe hausauliki. Haijalishi walikufahamu leo, juzi, mwaka jana, mwaka juzi, hapana. Unaacha alama kubwa mioyoni mwao kwa sababu macho yako, sauti yako, kujiamini kwako na hali yako ya siri ya kuhifadhi mambo ya watu huwafanya watu waendelee kukukumbuka. Pia wanakuona kama mmoja wa watu wenye nguvu zaidi duniani. Hata unapobeba mizigo mizito mikubwa, maisha bado yanakuwa imara, yanaonekana imara kwako. Kila unapopitia changamoto unaanza kurudi ukiwa na nguvu na hekima zaidi. Kwa hivyo ukimwamini mtu anakuwa mwaminifu kwa moyo wote na uko tayari kulinda katika hali yoyote, na pia si mbea mbea, unaambiwa unakaba, huitoe kwa watu wengine. Wanangu wa Sagittarius au Mshale, watu wanasema kuwa wewe ndiye unayeleta uhai popote unapofika, kwa sababu una uwezo wa kuchekesha watu, unaweza kubadilisha nyakati za kawaida, unaweza kubadilisha kumbukumbu nzuri na kuleta nguvu chanya kila mahali unapokuwa na watu. Pia watu wanakuona kama wewe ni mtu jasiri sana, unaweza kuchukua hatua ambazo wengine wanaziogopa. Unaamini uwezo wako kama hakuna anayekuunga mkono, unauamini na unaendelea kusonga mbele. Roho yako iko huru sana, matumaini, ukarimu, hivi ndio vinafanya watu waamini kuwa kila kitu kinawezekana katika maisha. Wanangu wa Capricorn na nyota ya mbuzi, watu wengi wanapokuona wanakuhukumu kabla hata ya kukufahamu. Wanafikiria wewe ni mkimya, wewe ni mkali, lakini pindi tu wanapokujua na kuishi pamoja na wewe, wanagundua kuwa wewe ni mtu mcheshi sana, mwaminifu na mtu mmoja wa watu wa kweli zaidi. Pia wanapokuona wanakuona uko na aura ya kiongozi, namna unavyojibeba, namna unavyoleta heshima, nidhamu yako, bidii yako na uwezo wako wa kusimama imara wakati wa changamoto yoyote huweza kuwavutia watu wengi. Kwa hivyo wewe mtu wa Capricorn huhitaji kuthibitishwa na mtu yoyote, unafanya kazi zako kimya kimya na matokeo yako ndiyo yanayozungumza kwa niaba yao. Wanangu wa Aquarius au ndoo, watu wanasema kuwa wewe ni wa kipekee kwa sababu uko tofauti, mitindo yako iko tofauti, na mara nyingi moyo wako wewe ndio unaanzisha jambo. Kitu chingine, namna unavyofikiria wanapendezwa navyo, pia unavyoongea, unavyohisi huwa wanafanya wajisikie kuwa wanavutia. Kitu chingine, uko na akili ya ubunifu na unaona suluhisho pale ambapo wengine wanaona matatizo. Watu hukufuata wanapotaka mtazamo mpya, na pia unawaruhusu watu hao hao bila kuwahukumu tabia zao, wametoka wapi, na hili huwafanya watu wajisikie huru zaidi na kuthaminiwa. Wanangu wa Pisces au nyota ya samaki, watu wanasema kuwa wewe ni mmoja wa watu wenye roho nzuri sana zaidi, kwa sababu huruma yako, uwezo wako wa kusikiliza na kutia moyo kunafanya watu wajisikie salama sana. Pia una vipawa vya asili ambavyo hawa watu hawakuwahi fundishwa ama hawaviwezi kufundishwa katika maisha ya kawaida. Iwe wewe ni mbunifu, unajua masuala ya muziki, unajua masuala ya sanaa, unajua masuala ya uandishi, intuition yako au mambo yako ya kiroho, kuna kitu cha kipekee ndani yako ambacho watu wanavutiwa. Licha maumivu uliowahi kupitia, bado unaendelea kuamini kuwa kuna upendo. Wewe ni mtu ambaye unaishi na matumaini, wewe ni mtu ambaye uko na uzuri wa maisha. Watu wengi wanakuona kama mwangaza ambao unaongoza watu ili wapate wanapoangamia, hapo wanapohitaji faraja na matumaini. Hii ni swala la kuwa, je, haya niliyosema kama daktari ni kweli watu wanakuona kwa namna hii? Comment nyota yako alafu useme daktari, hapo Tiki ama umekula nini. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na asante kwa kuangalia video zetu, share, like and subscribe.